Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku ya leo imetrendi huko mitandaoni ebana, ni kuhusiana na Jay Melody. Msanii Jay Melody kwa sasa hivi ni kama vile sanaa yake ya mziki imeshuka kwa asilimia kubwa sana, mashabiki zake wakiwa wanajiuliza Jay Melody kuna kitu gani ambacho kimempata, lakini aliibuka Mwijaku huko alipoibuka na kuweza kuzungumzia swala zima la Jay Melody. Mara nyingi sana Mwijaku huwa anasema wazi kwamba Diamond Platnumz ameweza kuchukua nyota ya Jay Melody, ndio maana Jay Melody kwa sasa hivi hasikiki tena, haonekani tena. Kupitia ukurasa wake wa Instagram juzi kati hapo Mwijaku aliweza kuandika akasema, naona mnanitagi sana kuhusu Jay Melody, nilishasema zamani sana kuhusu yeye na nyota yake ya mziki, na mmeona pale alipoteleza na Mwambino akatambaa na nyota. Leo mnaona wenyewe, pray for Jay Melody, kwamba tumuombee Jay Melody. Na siku ya leo bana, ni kama vile huu ujumbe wa Mwijaku umeweza kumpa nguvu Jay Melody ya kuzungumza yeye kwa upande wake kuhusiana na hili swala. Ni kweli kuna ukweli ndani yake kwamba baada tu ya yeye kufanya kolabo na Diamond, kolabo hile ya ngoma ya mapozi ya Diamond Platnumz ni kama vile kuishia pale, yani aliishia pale moja kwa moja. Jay Melody akawa asikiki, akawa hafanyi ngoma, mambo kama hayo. Sasa Jay Melody na yeye pia amepata nguvu ya kuzungumza, ya kueleza nini ambacho kilitokea, ilikuwaje kuwaje, ni kwa nini baada tu ya kufanya kolabo na Diamond, Jay Melody jina lake likawa limezima, na baadaye tukaona Diamond Platnumz akawa anampatia ofa za kufanya show katika majukwaa ya Wasafi Festival na alikuwa anafanya vizuri tu, lakini baada ya hapo tukamwona Jay Melody amepoa. Jay Melody sasa hivi anatoa ngoma zake lakini hatuzisikii tena. Unaweza ukajiuliza kwa nini, na huku Jay Melody kuna mambo mengi sana makubwa alikuwa anayafanya na alikuwa anatoa ngoma zake, mashabiki wanamsapoti na anaendelea mbele, lakini sasa hivi Jay Melody amepoa na hasikiki tena. Siku ya leo Jay Melody ameweza kulia kwa uchungu mkubwa na kudai kwamba yeye kama msanii alikuwa haamini kama uchawi upo na alikuwa haelewi kitu gani ambacho wasanii wenzake huwa wanakifanya ili mradi waende viral, ili mradi wajulikane, ili mradi miziki yao isapotiwe. Lakini sasa hivi anaelewa. Jay Melody alikuwa anaongea kwa mafumbo makubwa, lakini anadai kile kitu ambacho Mwijaku alikuwa anakizungumza mara kwa mara kwamba Diamond amechukua nyota yake kwa kutumia nguvu za kichawi, huenda kikawa na ukweli ndani yake. Jay Melody amekubali hilo na kudai kwamba huenda hili jambo ambalo Mwijaku amelikomalia na amelizungumza, amelifikiria sana yeye kama msanii, kwa nini sasa hivi akiachia ngoma haisikiki, haiendi mbali, haiendi viral, hata kama afanye promo ya namna gani, lakini ngoma zake zinadunda. Jay Melody amejutia sana kile kitu ambacho alikifanya kwa kipindi kile, na mara nyingi sana imekuwa ni kama mfumo wa Diamond. Diamond akifanya ngoma na hawa wasanii wadogo, kama msanii huyu alikuwa ana hit sana, msanii huyo lazima ashuke. Jay Melody ile kipindi walifanya ile kolabo na Diamond pamoja na kina Mr Blue, tuliona pia Mr Blue sasa hivi hasikiki tena, amepoa. Ni vile tu ni mtu mzima, ameamua kukausha, ameamua kupotezea. Lakini kwa Jay Melody bado huyu ni kijana ambaye anajitafuta katika sanaa ya muziki, ameamua kuzungumza wazi na mashabiki zake kwamba alikuwa haamini uchawi, lakini sasa hivi kwa asilimia fulani anaamini uchawi. Huenda kweli Diamond Platnumz ameweza kuchukua nyota ya Jay Melody, ameichukuaje chukuaje, mimi na wewe hatujui. Hayo mambo ni mambo ya kishirikina, hatuelewi imekuwaje kuwaje, Diamond ameichukuaje. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.